Kwa hiyo unaposhika maneno ya Mungu ndani yako, Biblia inakuambia toka. Utakaa mahali utasema hapa sio pangu, ili eneo hata Mungu hapendi nikae hapa. Utatoka katikati yao. Kubali kupoteza marafiki kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Kubali. Leo uko kwa wazazi wako, mzazi analipa nyumba, analipa stima, analipa maji, ananunua chakula, anakununulia yale mavazi yenye wewe unavaa. Ukivaa unajiona wewe ni mwanaume kabisa au wewe ni mwanamke kabisa. Ukimwangalia unamwangalia juu chini, unamwangalia unaona hata huyu mama hafai. Kwanza sura yake vile anakaa, sitaki hata kumuonesha kwa watu juu watu watanicheka juu ya huyu mama. Vile unaona mama yako ndio vile na wewe utakuwa kesho. Vile unaona babako ndio vile utakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vile utakuwa. Angalia tu baba yako vile yuko, angalia mama yako vile yuko, utakuwa hivyo. Sura itaanza kuwa hivyo, kutembea itaanza fanana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kijana, nakusihi katika jina la Yesu, mche Mungu. Unapomcha Mungu utakuwa na heshima. Upumbavu wa kukosa heshima hautakuwa ndani yako. Hakuna kitu kibaya kama vile mtu kukosa heshima.